Lakini swala la kukatika umeme, ishu kubwa hapa ni miundombinu ya usafirishaji, sio uwepo wa nishati umeme. Sasa sisi tuna mradi mwingine wa unaitwa dedicated transmission line. Kwa hiyo tunajenga line mahususi kwa ajili ya kuendeshea treni zetu. Line hii itaunganishwa kwenye source za power ya hydro pamoja na gesi na joto kwa wenzetu wa TANESCO.
Ndio.
Kwa in case kwamba kuna source mojawapo ya power ikawa na hitilafu, wenzetu watatusave umeme kupitia power nyingine.
Okay.
Kwa hiyo swala la umeme tumelicalculate na kuona kwamba ili tuwe na reliable source of power kwa ajili ya uendeshaji tutengeneze hiyo transmission line. Ya pili, je, unajifunza watu kuzalisha kwamba je, mnaajiri tu mafundi. Je, ikitokea watu wakiondoka tutakuwa na watu wengine ambao wanaweza kujenga treni?
Nimelipenda sana hilo swali.
Hilo swali sisi tumelichukua kimkataba. Kwenye mkataba wetu wa ujenzi tumeweka kabisa kipengele cha capacity buildings.
Ndio.
Tunategemea tuzalishe mainjinia, si tu kushiriki kwenye ujenzi, hata kuanzisha kampuni zingine za consultant service pamoja na TRC kama TRC kutafuta expert kutoka unajua unapokuwa na local market ambayo iko saturated, unaweza ukapata mainjinia wengi kwa wakati mmoja, na hao hao wataenda kuanzisha kampuni.
Ndio.
Tunakoelekea sasa hivi lazima tuwe na kampuni hata za kufanya maintenance. Unakuwa na kampuni ya Mtanzania mzawa ambaye anaweza ukampa tenda ya kufanya maintenance kwenye uendeshaji wa
Ukiangalia kiuhalisia engineer, unaona kuna vipande ambavyo kwa sababu bado tuna vipande vingi. Kuna wakati tunaweza kufika kwenye vipande ambavyo tutakuwa tuhitaji kabisa kampuni ya nje.
Yeah. Yes.
Serikali na finance kampuni ya Tanzania na wataalamu wake wote ikatokea.
Inawezekana kabisa. Yes. Yes, inawezekana kabisa kwamba kwanza sasa hivi tunajenga capacity ya expert, ile soft part.
Okay.
Unapokuwa na soft part, hard part sio issue. Unapokuwa na engineer anaelewa. Kwanza nikwambie kitu kimoja Caesar.
Ndio.
Wewe ulikuwa unasimamia mradi wa 1 billion, unausimamia kwa mwaka mzima. Unakutana na engineer labda anasimamia mradi wa bilioni 50, unajengwa kwa miaka mitatu. Leo unakutana na engineer anasimamia mradi, certificate moja ya mwezi ni bilioni 50 mpaka bilioni 100. Kwa thinking tu imebadilika, ni tofauti na namna ya kuplani huo mradi imebadilika.
Ni tofauti kabisa. Ndio.
Kwa sasa tukishakuwa na wahandisi ambao wana uwezo huo mkubwa, kwenda kuanzisha makampuni sasa inakuwa ni rahisi.
Inakuwa ni rahisi. I hope engineer bwana, hiyo kitu hamtupigi siasa, mnakisisitiza.
Na
Yaani baadaye lazima mimi natamani tuondoke huko.
tunakisisitiza.
Yaani tuwe na uwezo wa hivi vitu kuvifanya sisi wenyewe.
Yes, tunasisitiza na hiyo iko kwenye mkataba. Kwa mfano kwa lot 1 na lot 2, mkataba ulikuwa unamtaka 20% ya wataalamu expert watoke Tanzania, 80% ndo alete, lakini mpaka sasa hivi tuko 50-50.
Okay. Ndio. Okay.
Wahandisi 50% wa Tanzania na wahandisi 50% wanatoka nje. Kwa hiyo, yeah.
Safi sana. Swali jingine?
Swali jingine ni swala la ubora wa miundombinu, mnalisemeaje? Mimi naweza namhakikishia kwa Afrika sisi ndo tunajenga reli nzito ya axle load ya 35 ukilinganisha na wenzetu, ndo reli ambayo inatumia teknolojia ya kisasa sisi na Morocco.
Okay.
Hata Morocco wanatumia ERTMS level 1, sisi tunatumia ERTMS level 2 ambao yes, ndo latest technology duniani.
Maana tumesogea mbele kidogo.
Kwa hiyo kuusemea mradi wetu unashindana na yeyote yule.